Ni heshima yetu kuwa sambamba na mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga ambaye kwa neema ya Mungu amekuwa baraka sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Amefanya mambo makubwa na tunajua historia yake iko inajieleza, unaweza ukaifuatilia na kujua. Leo liko jambo kubwa kama ambavyo mmekutana na matangazo mengi mkipita mabarabarani, mnaona kuna matangazo ya namna hii. Sasa tuna tukio kubwa sana linafanyika nchini kwetu kwa neema kabisa, likikutanisha watumishi wa Mungu kutoka mataifa mbalimbali. Huu ni upendeleo mkubwa. Ni heshima yangu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Prophet aweze kushare na sisi haya na haya tunayoshare. Tunatamani sana muwafikishie Watanzania, muambie ya kwamba hili jambo ni la kila Mtanzania aliyoko hapa na mgeni aliyoko mahali hapa. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kuja. Karibu sana Prophet.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu waandishi wa habari.
Amen.
Ni furaha yangu kubwa, kwanza niwashukuru sana kwa ajili ya kuweza kuitikia katika mwito huu wa kuzungumza na Watanzania kupitia nyinyi vyombo vya habari. Kama ambavyo wamesema Askofu Emmanuel na wengine ambao najua kabisa tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu kubwa kubwa sana la uwanja wa Taifa. Na kama unavyoona, nadhani wengi tumeona mabango barabarani, vipeperushi, posters na kila mahali ambavyo vinaonyesha huu mkutano wa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Kazi kubwa ambayo tunayo ni kuhakikisha kila Mtanzania na nje ya Tanzania anaweza kuja kuombea taifa letu, na taifa hili ni la kwetu wote. Na tukiangalia nchi yetu na tumeangalia nchi zingine zinapokuwa kwenye majira kama tunayoelekea haya 24 25, nchi nyingi sana huwa zinaingia kwenye changamoto nyingi. Sasa sisi tumeona kama taifa kumtanguliza Mungu kwanza katika kila jambo letu na katika kila kitu chetu. Kwa hiyo kuna wahubiri wengi kutoka mahali maeneo mbalimbali nje na ndani ya nchi, lakini tuna waimbaji nje na ndani ya nchi, tuna viongozi wa serikali. Tunajua kabisa siku ya ufunguzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutokana na ratiba yake ambavyo itaenda, lakini kama ratiba yake itakuwa tofauti, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kumwakilisha Rais atakuwa akifungua hiyo tarehe 7 mkutano wetu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi wengine, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watu wote. Kwa hiyo hii kazi kubwa ni kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania, lakini bara la Afrika.